Mtazamaji wa Wasafi Media, nikiripoti kutokea hapa jijini Dodoma, na hii ni barabara ya kuelekea Mwanza kutoka Dar es Salaam, kutoka Dodoma mjini, na kama unavyoona jeshi la polisi leo limeweza kuzindua kifaa maalum chenye mfumo wa kubaini matukio mbalimbali ya usalama barabarani, hususan kwa madereva ambao ni walevi, lakini pia madereva ambao wanaongea na simu wakati wanaendesha gari, lakini pia na matukio mengine ambayo yanaweza kusababisha matukio ya ajali barabarani. Na hapa ndivyo wakitolea ufafanuzi kuhusiana na kifaa hicho ambacho ni cha kisasa kabisa, kitaweza kusaidia kupunguza ajali za barabarani kupitia Wasafi Media, na haya ndio yanaripotiwa kutokea hapa jijini Dodoma. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya.
Tumeona kwa kipindi kirefu nchi yetu imekumbwa na ajali za barabarani, na kila mtu hapendi ajali itokee, na kila mtu anaomba ajali isitokee, lakini bado licha ya sheria tulizokuwa nazo na wasimamizi wa sheria waliopo, ajali zinatokea. Kwa hiyo tukajiuliza maswali magumu, nini kifanyike? Jeshi la polisi likafanya utafiti wa kutosha, tukaona kwamba tushirikiane na makampuni mbalimbali yenye vifaa na zana za kisasa zaidi katika udhibiti wa ajali. Tumekuja na mfumo ambao utadhibiti ajali za barabarani. Kwa hiyo mfumo ambao tuko nao unapima mwendo kasi, unapima walevi, unapima magari ambayo madereva ambao wanatumia simu, madereva ambao hawajafunga mkanda au wanajaribu kuovertake ovyo ovyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo ni visababishi vya ajali. Tumekuja sasa na mfumo ambao utadhibiti hivyo visababishi vya ajali, na mwisho wa siku ajali zikiondoka, visababishi vikiondoka na ajali zitapungua. Lakini tunaamini mfumo huu pia utabadilisha tabia za madereva, madereva wanaopenda kwenda kasi, madereva wanaovuka taa nyekundu, madereva ambao wamelewa, madereva ambao wamefunga namba zisizo halali na magari mabovu vile vile tutazibaini. Kwa hiyo tunaangalia kwamba endapo tutafanikiwa katika majaribio tuliyoyaanza, bila shaka tuna imani lengo letu la kuifanya barabara zetu ziwe salama litatimia. Na ndio tulivyo. Ndoto yetu ni ifanya barabara za Tanzania ziwe salama kipindi chote cha mwaka. Kwa hiyo tunawaomba madereva wote kuanzia sasa hivi watoe ushirikiano na kufuata sheria na alama za barabarani. Vinginevyo mashine hizi zitawabaini na kuwachukulia hatua. Na jukumu hilo tumepewa sisi jeshi la polisi, tutalitekeleza. Lakini kuna watu mimi nawaita vichefuchefu, wale waendesha pikipiki wa miguu miwili au maarufu kama bodaboda. Natoa siku 7 kuanzia leo, bodaboda wote ambao wanaendesha pikipiki lazima uwe na kofia ngumu au tumezoea kuita helmet. Baada ya siku 7 bodaboda wote ambao tutaikamata dereva wake au abiria hana helmet, hiyo pikipiki tutaweka kituoni na hatutampatia mpaka tuhakikishe kwamba amekuja na helmet. Na pia bodaboda wana mtindo wa kuvuka taa nyekundu, ole wake na ole wao bodaboda wenye mtindo ambao hawasimami kwenye taa nyekundu na badala yake wanavuka ovyo ovyo. Tutafunga mitambo hii katika makutano ya barabara, tutawanasa mapema sana.